Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eti unolikiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kaweuka limemkolea. Ebane, it's all about Uno. Ngoma hii kiukweli, tuache ushabiki, imefanya vizuri sana, sio tu hapa East Africa bali Afrika nzima kwa ujumla. Ni kitu ambacho nilikitegemea, ila nilikuwa nasubiria tu nione kama je itakuwa kweli au basi jamaa atazingua, kutokana na promotion ambayo Harmonize alianza kuipa hiyo ngoma. Alianza kuipa promotion miezi miwili kabla ya ngoma kutoka. Alikuwa anaipromote, na baada ya ngoma kutoka pia ameendelea kuipromote up to now. Anafanya media tour, alianzia nchini Tanzania, akaenda Uganda, I mean UG256, akaenda nchini Kenya 254. Huko yametokea masekeseke yale ya waandishi wa habari kulalamika kwamba design fulani kama jamaa anadharau na vitu kama hivyo, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo nahisi yeye anahisi anafanya sahihi. Huenda wa Kenya kidogo wamemtafsiri tofauti, so ameipa promotion ya kutosha. Ngoma hiyo ya Uno imeweka rekodi nyingine tena kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Hii ni baada ya kufikisha views milioni 1 ndani ya siku 5, pia kuwa number 1 on trending Tanzania pamoja na Kenya, inashika namba 1 pale kwenye YouTube trending tab. Hongera sana Harmonize, Monenga Hamo Mapenzi. So ni rekodi mpya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Sio kwamba haijawahi kutokea, kitu kama hicho kimewahi kutokea, lakini Harmonize kwa Harmonize ni rekodi mpya cause haijawahi kutokea kwenye muziki wake. Kwenye upande wa audio kufikisha viewers milioni 1 ndani ya siku 5. Kuna ngoma kama Tetema zilifikisha views milioni 1 ndani ya siku 3 nadhani audio. Pia kuna ngoma za Diamond Platnumz, as you know, ndo mtu wa mambo hayo, anafikisha views milioni 1 hata kama ni audio ndani ya muda mfupi. Hawa tunaongelea audio jamani, msije mkaanza kusema video, maana kuna watu hawachelewi kusema kwamba wewe mbona Diamond Platnumz anafikisha views milioni 1 ndani ya masaa 15. Zile zinakuwaga video, lakini audio mara nyingi waga anafikisha ndani ya siku 3 au 2.5 hivi, lakini Harmonize amefikisha ndani ya siku 5. Kwa upande wake ni hatua kubwa, cause haijawahi kutokea. Hongera sana Harmonize kwa kuweka rekodi hiyo, kwa kujivunjia we mwenyewe rekodi katika industry ya muziki wako na kuweka rekodi kwenye mziki wako peke yako. Bana, Harmonize baada ya kuvunja rekodi hiyo ameandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake. Akaandika, speaking of records, haijawahi tokea ngoma ina siku 5 tangu itoke na imekuwa number 1 on trending hapa nyumbani Tanzania pamoja na nyumbani Kenya. Pia imepiga viewers milioni 1 tayari na bado ipo number 1 on trending mtaani, ndio inatimua vumbi. Ila mkiamuaga kuipenda ngoma nyie mpaka mnakera jamani. Hivi kuna haja ya kuachia video? Bana Harmonize, hakuna haja. Haja ya kuachia video hakuna haja jamani. Maana ngoma imekuwa ngoma na nusu. Yaani balala ingoma sio balala nchi. Diamond Platnumz pia nguli wa muziki wa Bongo Flava ameikubali hiyo ngoma siku ya juzi hapa kwenye birthday party ya Aunty Ezekiel, alikuwa pale anayarudi anatikisa tikisa kichwa baada ya goma hilo kupigwa na DJ ambaye alikuwepo pale. As you know, Diamond Platnumz ana roho ya kukunja kihivyo, so yeye kila goma ambalo lilikuwa linapigwa pale alikuwa anaruka nalo tu. Baada ya kupigwa hilo la unolikiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka limemkolea, mzungu kaweuka limemkolea. Bwana, kuna vesi moja pale ya chini mimi ndio huwa naipenda sana, cause ni vesi fulani hivi ya kitaalam na inatufavor sisi wataalamu wa mambo. Aliposema basi kata taratibu, usijepata ajali, uno la Chibu linamkondesha Zari jamani, ila uno la Raisi alinaga mifupa, ukienda DRC kuna kina Fally Ipupa. So Diamond Platnumz baada ya hilo goma kupigwa alishindwa kujizuia na kuanza kuchukua taratibu kabisa, anachukua style zile kwa mapozi, si unajua tena unolikiteguka, na anafuatilizia fuatilizia maneno, na ilipofika pale kwenye uno la Chibu limemkondesha Zari, jamaa kusita, aliimba verse yote mwanzo mwenga, kitu ambacho kidogo nilistaajabu. Mtaalamu wa mambo au paparazi nilikuwepo pale bumper to bumper kuona ni kitu gani hasa Diamond Platnumz atakifanya kwenye birthday hiyo Na nilikuwa nasubiria kuona kama ngoma hiyo ya Harmonize ikipigwa atareact namna gani. Je, atakausha? Je, hatapenda? Je, atanuna? Je, atafurahi? Lakini kitu ambacho kilinifurahisha kiukweli ni baada ya kuona Harmonize, not Harmonize kumradhi, ni baada ya kumuona Diamond Platnumz baada ya ile ngoma kupigwa, naye pia aka hang out nalo likamchoma mpaka moyoni, then akaanza kulirudia akiimbaimba bana. So Diamond Platnumz pia amelikubali ile goma la Uno kutoka kwa Harmonize Monenga Hamu Mapenzi Makonde halisi kutoka kwa mkoani Mtwara, ambaye before alikuwa ni msanii kutoka record label ya WCB Wasafi. Ameondoka, lakini mwamba bado hajamkunjia, bado anazikubali ngoma zake. Sio tu hiyo ya Uno, pia zilipigwa ngoma nyingi sana za Harmonize na Diamond Platnumz bila choyo, bila roho ya kukunja, alikuwa anazirudi zote kabisa. So ni kitu ambacho kiukweli sikukitarajia na ni kama surprise kwangu mimi, cause nilihisi watu hawa huenda wana ugomvi, lakini kumbe Diamond hana ugomvi na mtu, japo Harmonize alidai kwamba ni kweli kulikuwa kuna tofauti za hapa na pale, lakini wawili hao huenda hawaongei, hawawezi wakawa marafiki, lakini kwenye kusapotiana kama hivi hawawezi kuacha kusapotiana. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachia maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba yangu kabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni middlesimba, ukinifollow kule ndio kumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Weka juu simu yako, weka simu yako karibu. Kama ni Insta live, kama ni Snapchat, popote pale, au sio? Tunahesabu kuanzia 5, au sio? 5, 4, 3, 2, 1. Make some noise!
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.